Hallelujah. Hallelujah.
Andiko letu kuu linatoka kitabu cha Mithali 4:23. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Tunauzungumza moyo kama chanzo cha uovu au chanzo cha wema wa mwanadamu. Na nilikutafakarisha siku moja kwa habari ya shetani. Nikakwambia hakuna shetani aliyemshawishi shetani kumwasi Mungu, ila moyo wa shetani ulijiinua kinyume cha Mungu. Kumbe tatizo ni moyo. Yeremia 17:9, moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Mimi Mungu nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Mungu anamwambia Samueli, usitazame umbo lake wala urefu wake, maana mimi Mungu sitazami kama mwanadamu atazamavyo. Mwanadamu anatazama umbo la nje, anatazama suti, anatazama kile anachokitamka, lakini Mungu anauangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ndio chanzo cha wema au uovu wa mwanadamu. Ndio maana tunapaswa kuulinda moyo kuliko chochote tukilindacho, maana ndani yake unaweza ukatoka uzima au unaweza ukatoka mauti. Nataka nikusomea andiko moja katika Ibrania. Niliangalia hili andiko. Biblia inasema Waebrania 3:12. Ni tahadhari ambayo Mungu anaitoa kwetu. Anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu. Sema moyo mbovu. Kumbe kuna moyo mbovu. Anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini. Kumbe imani inajengwa ama inakaa katika moyo. Kumbe kuna moyo unaoamini na moyo usioamini. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kumbe matokeo ya kuwa na moyo mbovu ni matokeo ya kujitenga na Mungu aliye hai. Tulitazama milango ya moyo, tukasema mlango wa kwanza ni macho. Yale unayoyaona yanaingia ndani ya moyo, yanafanyika tabia. Ukitazama wema, tabia njema itajengeka. Ukitazama uovu, vivyo hivyo tabia mbovu itajengeka. Lakini tukatazama pia mlango wa pili ambao ni sikio au kusikia, ya kwamba kupitia kusikia unaweza ukajenga tabia njema au ukajenga tabia mbaya. Biblia inasema katika Korintho wa kwanza 15:33, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia njema. Kumbe tunapozungumza mambo mabaya yana uwezo wa kuharibu tabia njema. Nilikusemesha ya kwamba maneno ni roho. Chochote unachokizungumza ni roho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Aliumba kwa neno na akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ina maana mwanadamu amefanywa kwa sura ya Mungu aliye roho, na mwanadamu ni roho, na hivyo kila alichokifanya Mungu mwanadamu naye ana uwezo wa kukifanya. Kama mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno la Mungu, vivyo hivyo mwanadamu ana uwezo wa kuumba kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 18:21 ya kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na kila aupendaye atakula matunda yake. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba imani yoyote inajengwa kwa kusikia. Imani inajengwa kwa nini? Imani inajengwa kwa nini?
Hakuna imani pasipo maneno na hakuna imani pasipo kusikia. Hebu tusome kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Tuishie hapo kwanza. Anasema imani chanzo chake ni kufanya nini? Na tunasikia nini? Tunasikia maneno yanayozungumzwa. Na kumbuka nimekuambia maneno ni roho. Imani yoyote, haijalishi ni imani ya kweli au haijalishi sio imani ya kweli, imani hiyo chanzo chake kimeletwa na kusikia. Ndio maana utaona kuna injili nyingi. Hizo injili ndani yake zimebeba imani, zina lengo la kumfanya mtu aamini kwa kusikia. Ndio maana tunahubiri, hata waganga wanahubiri, wanajitambulisha. Haujasikia watu wanatangaza tiba asili, haujasikia watu wanatangaza uwezo wao walionao. Wanataka watu wasikie halafu waweze kufanya nini? Kuamini. Lakini imani ya kweli inakuja kwa neno la nani? La Kristo. Ina maana kumbe imani inajengwa kwa neno. Ili nabii wa uongo ajenge imani ya uongo ndani ya washirika, lazima atamke neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ya kweli inajengwa kwa kusikia neno la Mungu. Nisikilize nikusaidie. Chochote unachokisikia kinajenga imani ndani yako. Sema hivi, chochote ninachokisikia kinajenga imani ndani yangu. Chochote unachokisikia kina lengo la kujenga imani ndani yako. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu maneno ni roho. Maneno ni roho yanayoumba imani. Maneno yamebeba imani. Imani ni tabia. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Ninaposikia imani inajengeka. Imani inapojengeka ninaanza kutenda sawasawa na nilichokisikia. Ndio maana tunaposikia injili ya kweli tunamwamini Yesu, halafu sasa tunatenda sawasawa na imani ya Yesu, sawasawa na Yesu tuliyemsikia. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukimsikiliza mtumishi wa uongo utajengwa katika imani ya uongo. Ukimsikiliza mtumishi wa uongo utajengwa kwenye imani ya uongo. Ukimsikiliza mtumishi wa kweli utajengwa katika imani ya kweli. Lakini zaidi, neno la Mungu likichanganywa na uongo linaleta uharibifu ndani ya mtu anayesikia. Neno la Mungu likichanganywa na nini? Na uongo, kitu ambacho manabii wanakifanya. Wamejificha kwenye mgongo wa jina la Yesu, lakini ile tu hawaihubiri kweli, tayari neno la Mungu, huyo Yesu anayemtaja, wamemchanganya na uongo. Sasa haimaanishi kumtaja Yesu ya kwamba tayari wana imani ya kweli, la hasha. Hebu tusome maandiko, Wakorintho wa pili sura ya 4. Tutaanza mstari wa kwanza. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostilika. Neno kustilika maana yake ni kufichika. Paulo anasema tumekataa mambo yoyote ya aibu, dhambi zozote za aibu zinazotendwa kwa siri, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostilika. Wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Kumbe neno la Mungu linaweza likachanganywa na nini? Na uongo. Bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli, kwa kuisimamia kweli, kwa kuiishi kweli, kwa kutembea katika kweli, twajionyesha kuwa na haki. Dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu, watu wakiamyorwa wakishuhudia mbele za Mungu ya kwamba tu wenye haki, kwa sababu tunaidhihirisha kweli, kwa sababu tunaihubiri kweli, kwa sababu tunaisimamia kweli, kwa sababu tunaisema kweli. Lakini ikiwa injili yetu imestilika, ikiwa injili yetu imefichika, imestilika kwa hao wanaopotea, nisikilize. Yeyote ambaye haielewi injili ya kweli ni mtu ambaye anapotea, ni mtu ambaye yuko tayari katika kupotea. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu wamekataa iliyo kweli, Mungu atawaacha waamini uongo ili wahukumiwe. Kwa hiyo neno la Mungu likichanganywa na uongo linaleta nini? Uharibifu Ndani ya mtu asikiaye. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 14. Uwakumbushe mambo hayo kama jinsi ninavyokukumbusha mambo haya, ukiwaonya machoni pa Mungu. Niko madhabahuni pa Mungu, ninakuonya, ninakuambia yale Mungu anayoyataka upate kuyasikia. Wasiwe na mashindano ya maneno. Kumbe kuna kitu kinaitwa mashindano ya maneno. Ndio maana mimi sio mtu wa mijadala isiyo na maana. Wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida. Kuna mashindano ya maneno yaletayo faida ambayo yana lengo la kumwelekeza mtu apate kuijua kweli, lakini kuna mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Hayo mashindano ya maneno yasiyo na faida, mwisho wake yanawaharibu wanaofanya nini? Kwa nini yamharibu anayesikia? Kwa sababu hayana faida, yatajenga imani isiyo na faida. Hivyo imani ya kweli itaondoka ndani yako. Bwana Yesu atusaidie. Ile shetani kutumia Biblia na kufundisha kweli kwa 90% akachanganya na uongo 10% haimaanishi asikiae atabaki salama, hata kama kweli imezungumzwa kwa wingi. Yaani tukizungumza kweli nusu nusu, tukasema kweli 99.9% tukaacha 0.1, nisikilize, hiyo bado haibaki kweli. Ndio maana Mungu viwango vyake ni kweli. Yeye ni mkweli tangu mwanzo, hajawahi sema ukweli nusu. Aliposema atamleta Yesu atukomboe, alifanya hivyo, hata kama ulipita muda. Ndio maana Biblia inasema mbingu zitapita na vyote vitapita, lakini neno la Mungu alitafanya nini? Lazima litimie, hata kama upo au haupo, ila Mungu atatimiza yale aliyoyasema, uwe hai ama uwe umekufa. Sema amina. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 9 inasemaje? Chachu kidogo uchachua donge, chachu uchachua zima. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wa uongo wamefanikiwa kuharibu wengi, mitume wa uongo, walimu wa uongo, waimbaji wa uongo, kwa sababu anachanganya neno la Mungu na uongo. Tukichukua tukachovya kwenye mkojo, kale katone kamoja tukakaweka kwenye jagi la maji ya kunywa ama diaba la maji ya kunywa mengi, ila kale kamkojo, katone kamkojo tukakadumbukiza kwenye lile diaba kubwa ama pipa kubwa, watu watakunywa hayo maji? Kumbuka kamkojo ni katone kadogo, ni kadogo tu, yani kale ta, si tunakoroga tunakunywa, na kuambia hakuna mtu atakaye kunywa. Ndio maana Biblia inasema ile kweli kuwa diaba zima, kuhubiri kweli diaba zima, alafu tukachanganya na hako katone kamkojo, haibaki kweli. Tayari tumeshavuruga mambo. Tunachotakiwa ni kuihubiri kweli kama ilivyo. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 3 hadi wa 5. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mstari wa 3 anasema, lakini uasherati usitajwe, usizungumzwe. Mazungumzo yoyote ya uasherati tunayakataa. Maneno yoyote ya kuzungumzia wanawake makahaba yasitajwe kabisa, wala uchafu wowote wa kutamani. Sasa naomba nimalizie kwa kukuambia kazi kubwa ya shetani anayoifanya kwa habari ya moyo. Kazi kubwa ya shetani anayoifanya kwa habari ya moyo. Tumejifunza mambo hayo. Tumejifunza ya kuwa iko milango ya moyo ambayo kupitia hiyo vitu vyema au vibaya vinaingia na hatimaye vinadhihirishwa nje kama tabia au matendo ama maneno ya mtu. Sasa kutokana na hivyo, shetani kwa kutambua kuwa mtu akiona ama akisikia mambo mema atafanyika kuwa mtu mwema ama atatembea katika mapenzi ya Mungu, ameweka juhudi katika mambo yafuatayo ambayo nakwenda kukutajia.
Shetani kwa kutambua ya kwamba mtu akiona ama akisikia mambo mema anaweza akabadilika na tabia njema ikajengeka ndani yake. Sasa ameweka juhudi katika mambo yafuatayo. Juhudi ya kwanza ambayo shetani ameiwekeza baada ya kujua ya kwamba mtumishi Wilson akisikiliza mema au akiona mema, tabia njema itajengeka ndani yake. Yeye sasa shetani anafanya nini? Jambo la kwanza, anaziba milango ya moyo, anaziba macho, anaziba masikio, ili mtu asitazame ama kusikia mambo mema ya Mungu. Ngoja nikuonyeshe hili andiko katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Amefanya nini? Amepofusha. Kwa hiyo shetani ana kazi ya kuziba macho yako, yale macho ya kiroho, yale masikio ya kiroho yasipate kusikia mambo mema ya Mungu, ili usije ukajikuta unatoka upande wake unahamia upande wa Mungu. Mtazame Gehazi, alikuwa na macho ya mwili lakini alikuwa haoni kiroho. Ndio maana mahali fulani katika Efeso 1:18 Mtume Paulo anazungumza, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Macho ya wapi? Ya mioyo. Sasa shetani kumbe anaziba hayo macho ya mioyo yasitiwe nuru, ili usije ukatazama mambo mema ya Mungu ukatenda mapenzi ya Mungu. Lakini jambo la pili analolifanya shetani, juhudi sasa anayoifanya kwa habari ya moyo, anatengeneza mazingira ya mwanadamu kutazama au kusikia mambo yasiyofaa. Akishaziba sasa macho, akaziba masikio, sasa anakufungulia masikio ya mwili ama macho ya mwili yaweze kutazama yale yasiyofaa. Kwa hiyo anatengeneza mazingira ya mwanadamu, wewe uliyeamini, kusikia au kutazama mambo yasiyofaa, ili kufungulia mlango wa mambo mabaya kutunzwa ndani ya moyo, na hatimaye tabia mbaya au matendo mabaya yakazaliwa ambayo yanamchukiza Mungu. Unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu unazungumza nini? Hebu ninaomba ushike Biblia yako tusome maandiko haya. Biblia inasema unaona mambo mengi, sema ninaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Sema lakini siyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Hebu tutafakari pamoja andiko hili. Yaani mtu anaona mambo mengi lakini hayaingii moyoni. Masikio yake yako wazi, anasikia, yuko hapa anasikia. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Kumbe mtu anaweza akasikiliza lakini hasikii. Nitakufafanulia zaidi hii kiroho ikoje. Ndio maana leo tuna watu ambao wanasikiliza neno ila wabadiliki. Kwa nini? Wanasikiliza ila wasikii. Nitakuonyesha tofauti kati ya kusikiliza na kusikia kibiblia. Haya, tuangalie andiko lingine, Yeremia sura ya 5 na mstari wa 21. Sikilizeni neno hili enyi watu wajinga msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni. Tafakari pamoja nami maandiko haya, mtu wa Mungu. Yaani mtu ana macho ila haoni. Wangapi mlishawahi waona vipofu ambao wana upofu, macho yako wazi ila haoni? Yaani ana upofu ule ambao ukimwona kabisa, mbona anaona ila haoni. Mlishawahi hao watu? Si unawashangaa kwamba inakuwa yani yuko kama wewe macho mawili hivyo lakini haoni, ni kipofu. Nitakueleza mtu anawezaje kuwa na macho lakini haoni? Yaani una macho ila huoni. Mlio na masikio ila hamsikii. Una masikio ila husikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata sasa tuna kanisa lina macho ila halioni, lina masikio ila halisikii. Haya, Ezekiel sura ya 12 mstari wa 2. Ninakupitisha kwenye maandiko kadha wa kadha ili tutafakari sana mambo haya, hasa tukitafakari kazi ya shetani anayoifanya juu ya moyo. Ezekiel 12 mstari wa 2. Mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Ezekiel anatupa sababu ya kwa nini watu hawa wana macho ila waoni, wana masikio ila wasikii. Kumbe ni kwa sababu ya uasi.
Kumbe ni kwa sababu ya uovu, kumbe ni kwa sababu ya dhambi. Kumbe mtu anapotembea katika dhambi, ingawa na macho lakini haoni. Ndio maana Biblia inasema kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake. Ama Yesu mahali fulani akazungumza kauli ngumu, akasema waacheni wafu wawazike wafu wao. Yaani mtu anakufa anamzika aliyekufa mwenzake, wafu wanazikana. Unaweza ukaona ni jambo la ajabu sana. Alichokuwa anazungumza ni kiroho zaidi. Wanaozika wamekufa kiroho, ila yule anayemzika amekufa kimwili na kiroho. Kwa hiyo wote wamekufa. Mwanadamu pasipo Mungu amefanya nini? Amekufa. Yaani saa unapojiona kabisa umetenda dhambi, jua umekufa. Kwa nini? Kwa sababu Edeni walipotenda dhambi, Biblia inasema wakafumbuliwa macho. Lakini ile wakati wanafumbuliwa macho ya kimwili, ndiyo saa macho ya kiroho yanakufa. Aisa, hii sentensi ni nzuri sana. Yaani wakati wanakula tunda, shetani akawadanganya ya kwamba yaani mkila mtakuwa kama yeye. Nisikilize. Kumbe saa ambapo macho yao ya kimwili yalifunguka wakajua wako uchi, ndiyo saa macho yao ya kiroho yameziba. Na ndio maana ngoja nikupe siri. Ukitaka uweze kumpendeza Mungu, yafunge macho yako ya kimwili, alafu yaruhusu macho yako ya kiroho yaone. Uue mwili huu, uwa tamaa za mwili huu. Ndio maana Yesu anasema ukitaka kunifuata jikane, jiue, kufa. Usiupe mwili uhai. Kanisa linasumbuka, limpendezi Mungu kwa sababu mwili uko hai alafu roho zimekufa. Haya, andiko jingine, Marko sura ya 8 na mstari wa 18. Mna macho hamuoni. Kumbe sio agano la kale tu, hata jipya pia. Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki. Hamkumbuki mambo haya Bwana ametufundisha. Mbona tumekuwa tunaimba mambo haya haya? Utakatifu ni mwili na roho, tushike neno la Bwana, lakini bado hatukumbuki. Ile kuwa na macho ya nyama haimaanishi unaona. Huwa ninafundisha ninasema, unavyojiona wewe hivi ulimwengu wa mwili ndivyo ulivyo pia ulimwengu wa roho. Ndio maana mchawi akitaka kukuroga anakuja anachukua nyayo, hakati mguu. Yaani yeye ni wa kiroho, anajua unapokanyaga wewe ni wa kiroho zaidi, anachota mchanga. Na ndio maana kuna watu yaani ulimwengu wa roho hawana mikono, wengine ni viwete, wengine ni vipofu. Ingawa unamuona ni mama mchungaji kabisa, ana macho anaona, lakini kumbe ni kipofu, haoni. Unajua Mungu anavyotazama ni tofauti na mtu anavyotazama. Wakati dunia inaona kanisa lina majengo mazuri, lina wachungaji wenye vitambi, yaani Mungu anaona hakuna kanisa, hakuna wachungaji. Tumtazame Gehazi na Elisha walipokuwa kwenye mlima wa Betheli. Gehazi anasema ole wangu bwana wangu, lakini Elisha anasema usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko. Tofauti ya hao watu wawili ni nini? Mmoja yuko mwilini anatazama yanayoonekana, lakini mmoja yuko rohoni na mwilini anatazama yanayoonekana na zaidi yasiyoonekana. Waefeso sura ya 1 na mstari wa 18, Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Kumbe macho yetu yakifunguliwa tutamjua Kristo, tutamjua yeye jinsi alivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Tutajua namna tulivyo matajiri wa imani, namna Yesu alivyoturithisha ufalme. Ngoja nimalizie kwa kueleza tofauti iliyopo kati ya kusikiliza na kusikia kibiblia. Kwa sababu kuna andiko linasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Sasa kibiblia kusikiliza ni tendo la mwili, lakini kusikia ni tendo la roho linaloambatana na kuelewa na kutenda. Tunasikiliza kwa masikio yetu ili ionekane tumesikia, ni pale tunapokuja sasa kutenda na tumeelewa kile tulichokisikiliza. Hata ninapohubiri hapa kuna watu wananisikiliza na kuna wengine wananisikiliza wanasikia. Anayesikia anaelewa kila anachokisikiliza na kukitendea kazi. Zaburi 66:19. Hakika Mungu amesikia. Hebu tafakari andiko hili. Hakika Mungu amefanya nini? Amesikia. Ameisikiliza sauti ya maombi yangu. Mungu amesikia. Yaani hapo Mungu amejibu. Na kujibu kwake kumetokana na kunisikiliza wakati nikiwa ninaomba. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba, jambo la kwanza, Mungu anasikiliza.
Ila anapokuja kujibu amesikia, ametafsiri sasa ulichokuwa umeomba, ameona unastahili kujibiwa. Zaburi ya 81 mstari wa 8. Enyi watu wangu sikieni nami nitawaonya. E Israeli, kama ukitaka kunisikiliza, kama ukitaka kunisikiliza. Yaani Mungu anataka utayari wako umsikilize. Halafu sasa usiishie kusikiliza, baadaye uweze kuelewa kile Mungu anachokitaka uweze kukifanya. Enyi watu wangu sikieni nami nitawaonya. Sikieni, sikieni, kuweni tayari kuonywa. E Israeli, kama ukitaka kunisikiliza. Kuna maandiko mengi, lakini naomba nimalizie na Isaya sura 28 na mstari wa 23. Tegeni masikio, sikieni sauti yangu, sikilizeni mkasikie neno langu. Tegeni masikio, sikieni sauti yangu, sikilizeni mkasikie neno langu. Sikilizeni halafu mkasikie. Mimi ni mwalimu wa Kiingereza, kuna tofauti kati ya hearing and listening. Kwa mfano, ukiwa nyumbani kwako umezungukwa na wanaochomelea, mara bodaboda zinapita, hizo sauti zote utakuwa unazisikiliza, yani zinapita zinapiga kelele, lakini utakapotaka kusikia kitu fulani, kwa mfano tangazo linapita, utatengeneza utayari, hebu subirini, subirini tusikie. Hapo ndo unaanza kusikiliza. Hivi unajua kwa nini Mungu anasema mwenye masikio na asikie? Haujasoma maandiko hayo? Mathayo 11:15 anasemaje? Mwenye masikio na asikie. Yaani ujumbe unasema hivyo tu, mwenye masikio na asikie. Unaweza ukawa na sikio na usisikie, unaweza ukasikiliza lakini usisikie. Dhambi humfanya mtu kuwa kiziwi na kipofu. Sema dhambi inanifanya niwe kipofu na kiziwi. Yaani tukimtafuta mtu aliye kiziwi na kipofu kibiblia, ni mtu ambaye anatenda dhambi ya namna yoyote. Ndio maana Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Isaya sura 29 na mstari wa 9, Biblia inasemaje? Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa. Ina maana Biblia inaelewa unapotembea kwa kuifuata dunia, unapotembea kwa kuyafuata yale Mungu ambaye hajakuagiza, wewe ni kipofu. Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Wamelewa wala si kwa mvinyo, wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo. Mungu anapotuona tunatembea, kanisa limelewa mahali fulani, Biblia inasema dunia inawayawaya, inayumbayumba kama mlevi. Waswahili wanasema dunia imevaa sketi. Hizo zote ni fasiri za kuonesha uharibifu na uovu. Kwa hiyo dhambi humfanya mtu kuwa kiziwi na kipofu. Ndio maana madhabahu hii na neema ya Mungu aliyotufunulia, lazima tushindane na dhambi kwa gharama yoyote. Haijalishi unaita ndogo, unaita ya siri, unaita ni mawazo tu ya kwako ulionayo, yote yanakufanya kuwa kipofu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 11. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, kwani chuki si ni dhambi? Anayemchukia ndugu yake yuko katika giza, yani hamjui Mungu, ni kipofu. Tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho. Amchukiaye mwenzake ni kipofu, hajui anakokwenda. Nampenda Yesu jamani, lakini unamchukia mwenzako, lakini unamsengenya, ni mbea, mwongo na dhambi za kila namna. Wewe uko katika giza, haujui unakokwenda. Hapo ndipo Biblia inaposema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya uharibifu, ya upotevu. Nimalizie kwa maandiko mawili alafu tumshukuru Mungu. Isaya 42:18. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu. Sikilizeni enyi viziwi, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Bwana anataka umsikilize. Yamkini umekuwa kiziwi, yamkini umekuwa kipofu. Bwana anataka upate kuona. 43 mstari wa 8 inasemaje? Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Tamani sana kuwa kipofu aliye na macho. Ina maana uwe kipofu katika dhambi, macho yako yaitazame dhambi. Uwe kiziwi katika kusikia uharibifu, ziba macho yako haya ya mwili. Biblia inasema tujapokuwa wajinga katika njia hiyo, lakini hatutafanya nini? Mwombe Mungu azibue masikio yako na atie nuru macho yako. Ninakuachia ombi hili uweze kumwomba Bwana akusaidie kutia nuru macho yako, azibue masikio yako. Yamkini Mungu anasema, amesema na wewe, anasema kila siku, lakini wewe bado hautaki kubadilika, unafanya yale yale. Wewe bado ni kipofu, ingawa unajiona una macho na masikio, lakini hausikii. Isaya 50 mstari wa 5, Biblia inasema, Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Bwana Mungu amenizibua masikio yangu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Mwambie Yesu akuzibue masikio yako. Akikuzibua hautakuwa mkaidi wa neno lake, wala hautarudi nyuma. Bwana Yesu atubariki sana kwa neno hilo.